Kitabu cha Luka sura ya 9. Neno la Mungu linasema, akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Akawaambia, msichukue kitu kwa safari yenu, fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili. Na nyumba yoyote mtakayoingia, kaeni humo mpaka mtoke mjini. Na wale wasiowakaribisha, mtokapo katika mji huo, yakung'uteni hata mavumbi ya miguuni mwenu, kuwa ushuhuda juu yao. Wakaenda wakazunguka katika vijiji wakihubiri Injili na kupoza watu kila mahali. Na Herode mfalme akasikia habari za yote yaliyotendeka, akafadhaika, kwa sababu watu wengine walisema ya kwamba Yohana amefufuka katika wafu, na wengine ya kwamba Eliya ametokea, na wengine ya kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Lakini Herode akasema, Yohana nilimkata kichwa, basi ni nani huyu ambaye ninasikia mambo haya juu yake? Akataka kumuona. Basi wale mitume waliporudi walimweleza mambo yote walioyatenda. Akawachukua akaenda nao faragani mpaka mji mmoja uitwao Betsaida. Na makutano walipojua walimfuata. Akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Na jua likaanza kushuka, wakamwendea wale tenashara wakamwambia, uage mkutano ili waende katika vijiji na mashamba ya kando kando, wapate mahali pa kulala na vyakula, maana hapa tulipo ni nyika tupu. Akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakasema, hatuna kitu zaidi ya mikate mitano na samaki wawili, tusipokwenda tukawanunulie watu hawa wote vyakula. Kwa kuwa wanaume waliokuwapo walipata kama 5,000. Akawaambia wanafunzi wake, waketisheni watu kwa safu, kila safu watu 50. Wakafanya hivyo, wakawaketisha wote. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akavibariki, akavimega, akawapa wanafunzi wake ili wawaandikie mkutano. Wakala wakashiba wote, na katika vile vipande vilivyowabakia walikusanya vikapu 12. Ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwapo pamoja naye, akawauliza, je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani? Wakamjibu akisema, Yohana Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu. Akawaonya akawakataza wasimwambie mtu neno hilo, akisema, imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayesalimisha. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe? Kwa sababu kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba na wa malaika watakatifu. Nami nawaambia kweli, wapo katika hawa wanaosimama hapa ambao hawataonja mauti kabisa, hata wauone kwanza ufalme wa Mungu. Baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatwaa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya, walioonekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka, waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, na kimoja cha Musa, na kimoja cha Eliya. Hali hajui asemalo.
Alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake. Nao wakanyamaza, wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo walioyaona. Ikawa siku ya pili yake waliposhuka mlimani, mkutano mkubwa ulikutana naye. Na tazama, mtu mmoja katika mkutano alipaza sauti akisema, Mwalimu, nakuomba umwangalie mwanangu, kwa kuwa yeye ni mwanangu wa pekee. Na tazama, pepo humpagaa, naye mara hupiga kelele, tena humtia kifafa, huku anatokwa na povu, wala hamwachi ila kwa shida, akimchubuachubua. Nikawasihi wanafunzi wako wamtoe wasiweze. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisicho na imani kilichopotoka, nitakaa nanyi na kuwachukulia hata lini? Mlete mwanao hapa. Alipokuwa katika kumwendea, pepo akambwaga chini, akamtia kifafa. Yesu akamkemea pepo mchafu, akamponya mtoto, akamrudishia babaye. Wote wakashangaa wakiuona ukuu wa Mungu. Nao walipokuwa wakiyastaajabia mambo yote aliyoyafanya, aliwaambia wanafunzi wake, yashikeni maneno haya masikioni mwenu, kwa kuwa mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu. Lakini hawakulifahamu neno lile, likafichwa kwao wasilitambue. Wakaogopa kumuuliza maana yake neno lile. Wakaanza kuhojiana ni nani atakayekuwa mkubwa miongoni mwao. Naye Yesu alipotambua mawazo ya mioyo yao, alitoa mtoto mdogo akamweka karibu naye, akawaambia, yeyote atakayempokea mtoto huyu kwa jina langu anipokea mimi, na yeyote atakayenipokea mimi ampokea yeye aliyenituma. Kwa kuwa aliye mdogo miongoni mwenu nyote, huyo ndiye mkubwa. Yohana akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tuliona mtu anatoa pepo kwa jina lako tukamkataza, kwa sababu hafuatani na sisi. Yesu akamwambia, msimkataze, kwa kuwa yeye ambaye si kinyume chenu yu upande wenu. Ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, yeye aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu. Akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake. Wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria ili kumtengenezea mahali. Lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyouelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. Wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uangamize kama Eliya alivyofanya? Akawageukia akawakanya akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Wakaondoka wakaenda mpaka kijiji kingine. Nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote utakakokwenda. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Luka sura ya 9 tunaenda kufanya maombi ya kushinda roho ya kurudi nyuma. Moja kati ya mambo yanayokwamisha maisha ya watu wengi ni kurudi nyuma. Ukisoma kwenye maandiko kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 61 na 62, unamwona mtu ambaye alikuwa anataka kumfuata Yesu, lakini kwanza akaomba ruhusa ili arudi kuwaaga watu wa nyumbani kwake. Na Yesu akasema jambo la muhimu sana kwenye mstari wa 62b kwamba mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Na ujumbe ambao Yesu alikuwa anataka tuupate hapa ni kwamba hatutakiwi kurudi nyuma kiroho na hatutakiwi kurudi nyuma kimaisha. Kwa maneno mengine, tunapokuwa raia wa ufalme wa Mungu, tunatakiwa kuwa ni watu tunaopiga hatua kwenda mbele. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 13, unamwona Mtume Paulo akisema kitu hicho hicho kwamba ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Bwana asifiwe. Kila wakati Mungu anatukumbusha kwamba tunatakiwa kusonga mbele na si kurudi nyuma. Tunatakiwa kutazama mbele na si kutazama nyuma. Lakini ukiangalia katika maisha, watu wanarudi nyuma. Waliotakiwa kupiga hatua wamerudi nyuma. Waliotakiwa kuinuka wameanguka. Waliotakiwa kuangaza wamefifia. Waliotakiwa kupona wamerudi kuwa wagonjwa. Waliotakiwa kutembea kwenye baraka wanatembea kwenye laana. Waliotakiwa kuwa na furaha wanaishi kwenye huzuni. Waliotakiwa kusonga mbele wamekwama na wamerudi nyuma. Sasa unisikilize, itakusaidia. Si kama hawataki kupiga hatua, lakini kuna nguvu ya kiroho inawarudisha nyuma. Si kama hawataki kusonga mbele, lakini kuna nguvu ya kiroho inawarudisha nyuma. Si kama hawataki kupona, lakini kuna nguvu ya kiroho inawarudisha warudi kwenye magonjwa yao. Na hiyo nguvu ni roho ya kurudi nyuma. Ni aina ya roho inayotafuta nafasi kwenye kila eneo linalogusa maisha ya mtu. Kwa mfano, unaweza ukaanza vizuri na Mungu, ukaanza maombi, ukaanza kusoma neno, lakini baada ya muda ile hali ya kumpenda Mungu inapotea, ile hali ya kusoma neno inapotea, na ile hali ya kuomba inapotea. Ukiona kitu cha namna hiyo, ufahamu ya kwamba roho ya kurudi nyuma inatenda kazi. Na watu wengi wameingiwa na hii roho, wamerudi nyuma kiroho, na wengine wamemwacha Mungu kabisa. Lakini pia roho ya kurudi nyuma inatenda kazi kwenye maisha. Kwa mfano, kuna wakati unakuwa na malengo na yanatimia, unaweka mipango na inatekelezeka, unapiga hatua na kuna mahali unafika, alafu ghafla unaona ile nguvu ya kupiga hatua inaanza kupungua. Ukiweka malengo hayatimii tena, ukiweka mipango haitekelezeki tena. Ulikuwa unakuwa kiuchumi vizuri sana, lakini sasa hivi umeanza kuanguka. Ulikuwa na uwezo wa kujiwekea akiba, lakini sasa hivi unakula akiba iliyotakiwa kukusaidia baadaye. Ukiona mambo yanayofanana na hayo yakitokea kwenye maisha yako, ufahamu ya kwamba roho ya kurudi nyuma inatenda kazi. Lakini siku ya leo tunaenda kuishinda na inaenda kukuachia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ufunike macho yako, alafu anza kutafakari. Ni eneo gani umerudi nyuma kwenye maisha yako? Inawezekana umerudi nyuma kiroho. Ulianza vizuri sana na Mungu, lakini sasa hivi hata ile hamu ya kuomba haipo, hata ile kiu ya kusoma neno haipo. Unahitaji msaada wa Mungu ili Mungu akuinue upya, akupake mafuta upya, ili uweze kusimama tena kiroho. Ni eneo gani umerudi nyuma kwenye maisha yako? Inawezekana umerudi nyuma kiafya. Uliomba jana na ukaona umevuka, lakini leo hali yako imerudi nyuma mpaka unasikia kukata tamaa. Unisikilize mpendwa katika Kristo Yesu. Usivunjike moyo wala usikate tamaa. Tunaenda kuomba na Yesu atakusaidia. Weka nia ndani yako kwamba nitasimama tena na nitasonga mbele. Ni eneo gani umerudi nyuma kwenye maisha yako? Inawezekana umerudi nyuma kiuchumi. Kuna wakati ulikuwa na hali nzuri sana na ukawa unasaidia na watu wengine, lakini sasa hali imebadilika. Umerudi nyuma na maisha yako yamekuwa magumu sana na hujui kitu cha kufanya. Muamini Mungu kwa sababu anaenda kukuinua tena na anaenda kukuweka panapo nafasi. Inawezekana ni kazi unayofanya. Ulikuwa unaenda vizuri sana kwenye kazi yako, lakini sasa hivi kazi haziendi, biashara haiendi. Unisikilize mpendwa katika Kristo Yesu, usivunjike moyo. Yesu yupo na anaenda kukusaidia siku ya leo. Ninachokushauri, usikubali kugeuka nyuma, usikubali kuangalia yaliyoharibika, usikubali kuangalia yanayokuumiza. Inua macho yako juu na umtazame Yesu, maana yeye ndiye jibu la matatizo yako. Kwa hiyo kama upo tayari, omba na mimi maombi haya na uombe kwa kumaanisha. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu. Ninasogea kwenye kiti chako cha rehema. Ninafungua maisha yangu mbele za uso wako.
Sina ninachoficha kwenye uwepo wako, maana neno lako linasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Na mimi ninatubu kwa dhambi nilizotenda kwenye maisha yangu. Najutia kwa makosa niliyofanya mbele za uso wako. Najutia kwa dhambi nilizofanya kwa mawazo na kwa matendo. Ninatubu kwako, ninaomba unisamehe. Ninatubu kwako, ninaomba unirehemu. Ninaomba damu ya Yesu inisafishe na kuniondolea uchafu wote. Ninaomba damu ya Yesu initakase na kuniondolea uharibifu wote. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nami nawasamehe watu walionikosea. Nawasamehe watu walionitendea mabaya. Nawasamehe wanaonichukia bila sababu. Nawasamehe wanaonitakia mabaya. Nawasamehe wanaoninenea mabaya. Nawasamehe kwa makosa yao. Nawasamehe na kuwaachilia. Nawasamehe na kuwaachilia. Nawasamehe, nawasamehe, nawasamehe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, najikabidhi kwenye madhabahu yako. Wewe ni mtetezi wangu na ngome yangu. Wewe ni tumaini langu na msaada wangu. Ninaomba unirudishie nilivyopoteza. Ninaomba uniponye majeraha niliyoyapata kutokana na makosa niliyotendewa. Ninajikabidhi kwako, ninaomba unipe amani. Ninajikabidhi kwako, ninaomba unirudishie furaha ya wokovu wako. Damu ya Yesu inene mema kwa ajili yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nakataa kurudishwa nyuma kwenye maisha yangu. Nakataa kurudishwa kwenye mateso ya kiroho. Nakataa kurudishwa kwenye vifungo vya kiroho. Nakataa kurudi kwenye nchi ya utumwa. Nakataa kurudi kwenye nyumba ya utumwa. Nakataa kwa jina la Yesu. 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 Nasimama kinyume na roho ya kurudi nyuma inayowinda maisha yangu. Nasimama kinyume na roho ya kurudi nyuma inayowinda nafsi yangu. Naikataa na kuishinda kwa damu ya Yesu. Naikataa na kuishinda kwa damu ya Yesu. Naikataa na kuishinda kwa damu ya Yesu. Ewe roho ya kurudi nyuma, nabatilisha makao yako kwenye nafsi yangu. Nabatilisha makao yako kwenye maisha yangu. Huna mamlaka ya kuharibu maisha yangu. Huna mamlaka ya kuyatesa maisha yangu. Huna mamlaka ya kunirudisha kwenye mateso. Na kushinda kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Na kushinda kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Toka niachie kwa jina la Yesu. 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 Navunja roho ya kurudi nyuma inayotoka kwenye ardhi ya familia. Navunja roho ya kurudi nyuma inayotoka kwenye ardhi ya ukoo. Naivunja kwa jina la Yesu. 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 Naivunja, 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 naivunja kwa jina la Yesu. Naivunja kwa jina la Yesu. Hebu kwa maneno ya kinywa chako anza kuvunja roho ya kurudi nyuma inayokufuatilia. Kama unarudi nyuma kwenye afya, jana ulikuwa mzima, alafu leo unaumwa, vunja hiyo roho na uiamuru itoke na kukuachia. Kwa hiyo unapoomba, mwambie Mungu, navunja roho ya kurudi nyuma kwenye afya yangu. Navunja roho ya kurudi nyuma inayonirudisha kwenye magonjwa, naivunja kwa jina la Yesu, naivunja kwa jina la Yesu, naivunja kwa jina la Yesu. Roho ya kurudi nyuma, toka niachie kwa jina la Yesu, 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 toka niachie kwa jina la Yesu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Na kama unarudi nyuma kimaisha, ulianza ukiwa na maisha mazuri, lakini sasa hivi unaishi kwa shida na unaona maisha yamekuwa magumu, vunja roho ya kurudi nyuma kimaisha na uiamuru itoke na kukuachia. Kwa hiyo unapoomba, mwambie Mungu, navunja roho ya kurudi nyuma kwenye maisha yangu, navunja roho ya kurudi nyuma kwenye uchumi wangu, navunja roho ya kurudi nyuma kwenye kazi yangu. Naivunja kwa jina la Yesu, naivunja kwa jina la Yesu, naivunja kwa jina la Yesu. Roho ya kurudi nyuma, toka niachie kwa jina la Yesu, toka niachie kwa jina la Yesu, toka niachie kwa jina la Yesu, toka niachie kwa jina la Yesu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, huku ukiongeza na maneno yako mwenyewe kufuatana na Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Lakini hakikisha unaomba, hakikisha unavunja hiyo roho inayokurudisha nyuma. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kumbuka, siri ya maombi ya vita ni kuomba kwa kurudia rudia. Weka mkazo kwenye maombi yako mpaka uone umepata matokeo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Inawezekana umekuwa ukisumbuliwa na ndoto mbaya. Kila ukilala unajiona upo shule. Wakati mwingine ukilala unajiona unafanya mtihani. Hiyo ni ishara ya kiroho inayokujulisha kwamba roho ya kurudi nyuma inakufuatilia. Kuna mahali shetani anataka kukurudisha nyuma kwenye maisha yako. Sasa wewe muwai kwenye maombi. Vunja hiyo roho ikuachie. Piga hiyo roho ikuachie. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu. Mwambie Mungu, nakataa kurudi nyuma kimaisha, nakataa kurudi kwenye mateso, nakataa kurudi Misri, nakataa kuwa mfungwa wa dhambi na mauti. Nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu. Navunja roho ya kurudi nyuma inayonifuatilia, naivunja iniachie, naivunja iniachie, naivunja iniachie, naivunja iachie maisha yangu, naivunja iachie kazi yangu, naivunja iachie ndoa yangu, naivunja itoke na kuachia afya yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naivunja, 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 naivunja. Itoke na kuniachia, itoke na kuniachia, itoke na kuniachia. Ivunjike, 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 ivunjike. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, na mimi nakusindikiza, lakini usinyamaze. Endelea kuomba, endelea kuomba. Nakata kamba za kiroho zinazokuvuta kukurudisha kwenye mateso yako. Nakata kamba za mauti zinazokuvuta na kukurudisha kwenye utumwa wa magonjwa. Nazikata kwa moto, nazikata kwa moto, nazikata kwa moto, nazikata, nazikata, nazikata kwa moto. Zikuachie, zikuachie, zikuachie kwa jina la Yesu, zikuachie kwa jina la Yesu, zikuachie kwa jina la Yesu. Nazimisha sauti za mizimu zinazokuita kutoka kwenye ardhi ya nyumbani kwenu. Nazimisha sauti za miungu zinazokuita kutoka kwenye madhabahu ya ukoo wako. Nazinyamazisha kwa jina la Yesu, nazinyamazisha kwa jina la Yesu, nazinyamazisha kwa jina la Yesu lipitalo majina yote. Sauti ya ardhi ya nyumba ya baba yako inayokudai urudi kwenye mateso, inyamaze sasa, inyamaze sasa, inyamaze sasa, inyamaze na kuachia nafsi yako, inyamaze na kuachia nafsi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natoa tamko katika ulimwengu wako wa roho, miungu isikie Na mizimu isikie ya kwamba wewe sio mali yao tena. Mizimu ya kwenu isikie na miungu ya ukoo isikie ya kwamba hawana kitu wanachodai kwenye maisha yako, maana damu ya Yesu imelipa madai yote pale msalabani. Nadhoofisha roho ya kurudi nyuma inayokufuatilia kupitia ndoto. Nabatilisha ndoto za shule kwenye nafsi yako. Nabatilisha ndoto za boma la wazazi wako kwa damu ya Yesu. Enyi roho za mizimu, enyi roho za mizimu, mnamtembelea huyu mtu kwenye ndoto na kuiita nafsi yake irudi kwenye ardhi ya kwao. Mmempa adhabu ya kiroho na kumrudisha nyuma kwenye maisha. Mwisho wenu umefika, mwisho wenu umefika. Na wafunga na kuwadhoofisha kwa pumzi ya Roho Mtakatifu. Na wafunga na kuwadhoofisha kwa pumzi ya Roho Mtakatifu. Na wafunga na kuwadhoofisha kwa pumzi ya Roho Mtakatifu. Toka, achia maisha yake haraka. Toka, achia maisha yake haraka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Nafuta uhalali wenu mliojiwekea kwenye nafsi yake. Nafuta uhalali wenu mliomwekea kwenye maisha yake. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nakata vifungo mlivyofunga kwenye miguu yake. Navikata na kuviondoa kwa jina la Yesu. Navikata na kuviondoa kwa jina la Yesu. Namfungua na kumweka huru. Namfungua na kumweka huru. Namfungua na kumweka huru. Nawapisha kwa jina la Yesu lipitalo majina yote. Toka, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Toka, achia nafsi yake kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Mmemfanya asipige hatua kwenye maisha. Kila anavyojaribu kusonga mbele mnamharibia. Mwisho wenu leo, mwisho wenu leo. Nasema mwisho wenu leo. Toka, mwachie haraka. Toka, mwachie haraka. Toka, mwachie haraka. Toka kwa jina la Yesu. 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 Napiga roho za mizimu zinazokurudisha nyuma kwenye magonjwa. Enyi mizimu ya ukoo, enyi roho chafu za utambuzi, mnamtesa huyu mtu kwa magonjwa. Kila anapopata nafuu mnainuka na kumfanya augue. Kila anapopata nafuu mnainuka na kumfanya augue. Na wadhoofisha na kuwafunga kwa jina la Yesu. Na wadhoofisha na kuwafunga kwa jina la Yesu. Na wadhoofisha na kuwafunga kwa jina la Yesu. Na wapiga na kuwapasua kwa nyundo ya Bwana. Na wapiga na kuwapasua kwa nyundo ya Bwana. Toka, achia mwili wake haraka. Toka, achia mwili wake haraka. Toka, achia mwili wake haraka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka, mwachie, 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 mwachie. Toka, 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 toka. Aya, mwachie, mwachie, mwachie. Achia maisha yake. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Mahali mlipomfunga kwa magonjwa, namfungua, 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 namfungua kwa jina la Yesu. Namfungua kwa jina la Yesu. Naangusha ngome ya mawazo ya kurudi nyuma kwenye maisha yako. Nateka nyara kila fikra ya kurudi nyuma inayokupata mara kwa mara. Naiteka nyara na kuivunja ikuachie. Naiteka nyara na kuivunja ikuachie. Pepo mchafu umekaa kwenye fikra zake, na kila wakati unampa mawazo ya kurudi nyuma. Kila wakati unampa mawazo ya kukata tamaa. Mwisho wako umefika leo. Na kufunga kwa jina la Yesu. Na kuchoma kwa moto, na kuchoma kwa moto, na kuchoma kwa moto. Toka, achia fikra zake. Toka, achia fikra zake. Toka, achia fikra zake. Ndiyo, ndiyo, achia, achia, achia. Toka, achia haraka. Toka, achia haraka. Toka, achia haraka. Toka kwa jina la Yesu. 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 Napeleka damu ya Yesu kwenye ukoo wako. Nadhoofisha mwanaukoo yeyote anayekufunga kishirikina na kukurudisha nyuma. Nadhoofisha mwanafamilia yoyote anayekufunga na kukurudisha nyuma. Na wadhoofisha kwa damu ya Yesu. Na wadhoofisha kwa damu ya Yesu. Na wadhoofisha kwa damu ya Yesu. Nafuta hiyo kafara waliotoa kwa jina lako. Nafuta damu za wanyama walizonuizia anguko lako. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Zifutike na kukuachia haraka. Zifutike na kukuachia haraka. Naweka mateka waliokufunga, na wapiga wakuachie, na wapiga wakuachie, na wapiga wakuachie, na wapiga wakuachie, wakuachie, wakuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi wajumbe wa shetani kwenye ukoo mliofunga maisha ya huyu mtu na kumrudisha nyuma, na wapiga kwa moto wa Mungu lao, na wapiga kwa moto wa Mungu lao, na wapiga kwa moto wa Mungu lao.
Toka, achia maisha yake. Toka, achia maisha yake. Toka, achia maisha yake. Haya, mwachie, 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 mwachie. Mmemtesa vya kutosha, mmemfunga vya kutosha, mmemchelewesha vya kutosha. Nashusha moto, nashusha moto, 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 moto wa Mungu lao ushuke juu yenu, ushuke juu yenu. Mpigwe kwa moto wa Mungu lao, mpigwe kwa moto wa Mungu lao, mpigwe kwa moto wa Mungu lao, kwa moto wa Mungu lao, kwa moto wa Mungu lao. Na wasambaratisha, na wasambaratisha, na wasambaratisha kwa radi ya Bwana, na wasambaratisha kwa radi ya Bwana. Toka, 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 achia maisha yake, toka, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nasema mwachie haraka, mwachie haraka. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Roho za mababu, huyu mtu sio mali yenu, huyu mtu sio mali yenu, huyu mtu amekombolewa kwa damu ya Yesu. Toka, mwachie haraka, toka, mwachie haraka, toka, mwachie haraka. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, usinyamaze. Ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana hiyo roho ya kurudi nyuma ikuachie. Pambana hiyo roho ya kurudi nyuma ikuachie. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Usinyamaze, usinyamaze. Chochea, chochea, ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu. Manderebo shatarabakori masika, rimanderebokori ya shatarabakori mandira. Kwa mamlaka niliyopewa, na wafungua wote mliofungwa kwa ndoto, na wafungua wote mliofungwa kwa ndoto za kufanya mitihani, na wafungua kwa jina la Yesu, na wafungua kwa jina la Yesu. Mliofungwa kwa ndoto za utotoni, na wafungua kwa jina la Yesu, na wafungua kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za kuzimu, roho za kishirikina, toka, achia maisha yao, toka, achia maisha yao, toka, achia maisha yao, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 achia maisha yao, achia maisha yao, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Unaota unakula chakula ukiwa kijijini, na kufungua kwa damu ya Yesu, na kufungua kwa damu ya Yesu. Nafuta hiyo sumu ya kiroho iliyoingia kwenye tumbo lako, nafuta hiyo sumu ya kiroho iliyoingia kwenye maisha yako. Hiyo roho ya kurudi nyuma ikuachie haraka, ikuachie haraka, itoke na kukuachia, itoke na kukuachia, itoke na kukuachia, itoke na kukuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Itoke na kukuachia, itoke na kukuachia. Navunja laana ya kurudi nyuma inayokufunga na kuharibu maisha yako. Naivunja na kuifuta kwa damu ya Yesu, naivunja na kuifuta kwa damu ya Yesu, naivunja na kuifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafuta laana za kiroho zilizowekwa kwenye maisha yako, nazifuta kwa damu ya Yesu, nazifuta kwa damu ya Yesu. Zitoke na kukuachia, zitoke na kukuachia, zitoke na kukuachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Enyi roho za kurudi nyuma mliotumwa kuharibu maisha ya huyu mtu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Na wateketeza, na wateketeza, na wateketeza, na wateketeza kwa moto wa Mungu lao, na wateketeza kwa moto wa Mungu lao, na wateketeza kwa moto wa Mungu lao, na wateketeza kwa moto wa Mungu lao. Toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Sema, Mungu uliye hai, natamka ushindi kwenye maisha yangu. Sitarudi nyuma tena kwenye maisha yangu. Natamka ya kwamba kuanzia leo nitasonga mbele. Kuanzia leo nitatembea kwenye ushindi. Kuanzia leo nitatembea kwenye baraka. Natoa tamko katika ulimwengu wa roho kwamba nimefunguliwa na Bwana Yesu ana haja na maisha yangu. Bwana Yesu ana haja na mimi. Sitarudi nyuma tena. Sitarudi nyuma tena katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, Napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana na hongera kwa kusoma kitabu cha Luka sura ya 9 yote. Kesho tutasoma kitabu cha Luka sura ya 10. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na ujiandae kwa maombi pia. Lakini kabla sijamaliza kipindi cha leo, nataka nikupe nafasi ya kuokoka. Yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani yako na afanike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapookoka, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kwa hiyo hata kama ukifa leo, utaenda mbinguni. Lakini pia tunaishi kwenye siku za mwisho, na Yesu yupo karibu kurudi kuchukua kanisa lake. Kwa hiyo unapookoka, Yesu anapokuja kuchukua kanisa, mimi na wewe na wote tuliookoka tutaungana pamoja kumlaki Bwana Yesu pale mawinguni. Kwa hiyo wokovu ni mzuri sana na una manufaa makubwa kwa maisha yako ya sasa na baadaye. Kwa hiyo kama upo tayari na unamhitaji huyo Yesu aingie ndani yako na akuokoe, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamee dhambi zangu zote nilizozitenda. Ninatubu kwako, ninaomba unisamee. Ninaomba damu ya Yesu initakase. Ee Bwana Yesu, nafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba unitie nguvu, nidumu ndani yako. Ninaomba unisaidie shetani asinishinde. Ninaomba unisaidie nisirudi nyuma, katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Karibu katika ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana na kukulinda siku zote. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda, ambaye unajua anaweza akasaidika na kunufaika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Damu ya Yesu ikufunike na kukulinda. Amen.